Nam, hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 15 za mwezi wa 9 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, wazalendo na majeshi ya FARDC wavunja vizuizi vyote barabarani huko tarafani Mwenga. Kinshasa, Vital Kamerhe akalia msumari wa moto. Rumangabo, magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF watambulisha zaidi ya askari 7,000 kwa ajili ya vita. Na mkumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operesheni hii, tafadhali tumia namba ambazo uko unaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini ambako wazalendo na FARDC wavunja vizuizi vyote barabarani huko tarafani Mwenga. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku akishirikiana na wazalendo Foka Mike wameweza kutembelea kwenye vituo mbalimbali vya wazalendo pamoja na FARDC na hivyo kwenda na vunja kila kizuizi ambacho kiko barabarani kinachowekwa kwa ajili ya kuwatoza fedha raia wasiokuwa na kazi wala wasiokuwa na kipato chochote. Raia wengi wa tarafa za jimboni Kivu ya Kusini wanaishi katika biashara za uchukuzi na kilimo. Vizuizi hivyo vilikuwa vinawafanya raia na wazalendo kujibizana kila mara kwa mara na huku kusababisha mpaka vitendo vya uhalifu. Yote ni kwa sababu ya kuwalazimisha raia kutoa pesa kwenye vizuizi, pesa ambazo wanazitumia kwa ulevi pamoja na zinaa zisizokuwa na maana. Hatua hiyo ya viongozi wa wazalendo pamoja na FARDC imeweza kuleta matumaini makubwa kwa wananchi na huku kuleta pia mwingiliano mkubwa na ushirikiano kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Waza Waza.
President Kabala Boy, Foka Mike na commandant regiment.
Sakoshi hatuyaiona, tuwatafute na wewe. Tuikala kwa basi mwasi hivi ndio unakuwaka.
President Kabala nakatala mabarriere.
Anataka sauver kitu. Si kitu ndio anataka beba.
Mzee Foka Mike, President Kabala na commandant regiment banakatala mabarriere. Ndio tukia bomola byote hapa. Mabarriere nakataliwa. Banakataza na sheria.
Songa sima.
Tena iko saa deni kukatala barriere. Tika ye. Banachoma mabarriere zote na kuzikatala isirudi yake tena.
Leta kuna yo. Soda.
President Kabala anakatala katakata.
Ya bafundi ngapi?
Acha kugusa batu. Haiko ideje kuna ivresi inapita. Yeye asikie. Aisha lewa. Ona kwa soda kwake na ile na rangi. Unamwacha Aisha, ona kwa kama banatosha banavunja nani maiba ya samaki na chomanaka. Samaki haiko tena mkaramuke.
Ndio unasema
Unaona yeye alikwambia sasa alikia kuvizilia hapa. Yeye anashindaka njoo hapa. Yeye ndio anafikaka tu anasema na anasema.
Tunaona moto inakosa mwenyewe wanaaletea moto.
140. Moto inekala, angalia marchandise ya
Mzee Foka Mike.
Sawa basi. Sawa, nimalize kwanza hivi.
President Kabala.
Nimalize kwa mimi nitabaita saa nyingine.
Yeah. Tunapita wapi? Si leo sasa banaanza necessité ya matako sasa.
Leo ndio anakupatia yale watu wanakia mkamati.
Banaanza necessité ya matako kwa kuikala. Wakati ya pigwa Excellence hivi
Mzee Foka Mike.
Lalamika zetu twende na kule chini.
Mzee Foka Mike.
Wewe peke yako unasema twende na kule chini. Twende na Kamituga.
President Kabala.
Twende na Kamituga.
Ile eneo yote bamalize, sababu population iko nalalamika sana.
Mon General Fimbo ya Musa.
We si unaona kwa hivi vyetu kama tunaenda.
Iba bunduki kuna mgoshi. Banatuletea bunduki za moto wanaipatia kule mbesile.
Mimi nasema hivi,
Oye.
Oyo nde President Kabala.
sina siseme tunaifanya juka kama tulikia kuchunga territoire ya Mwenga, hatukia kutracasser population.
Zetu hizi.
Courage.
Zetu hizi wana nani?
Tulikuya njo kuavantager population kwa kuleta sécurité mu Mwenga.
FARDC ndio inatuoneaka.
Courage.
Na njo mimi najua ile, lakini hatukia kutracasser barrières ziko
Banatumia bunduki za mpya mnazipatia hapa panikari, wanaenda bakia nazo mwingine mnatupatia
Courage.
kuanzia Kamituga mpaka Kitutu mpaka kufika mpaka nani
nani za zamani.
Kitutu wapi paka Kalole tunaenda
Lugushwa,
Wewe.
kule chini mabariere zote.
yote kumaliza tu.
Alika peke yake. Mo majo. Unaona plenty ingine.
Na baada ya taarifa hizo tuingie jijini Kinshasa ambako spika wa bunge la taifa Vital Kamerhe akalia msumari wa moto. Mpaka sasa ni takriban saini 270 kati ya zile 500 ambazo zilikuwa zinatarajiwa kutoka kwa wabunge wanaotaka kuangusha utawala wa spika pamoja na kabineti yake nzima. Spika wa bunge Bwana Vital Kamerhe anashutumiwa na wabunge kwa makosa ya kiufundi pamoja na ya kiuongozi, huku akitengeneza kakamati kadogo ambako wanashirikiana kuendelea kula pesa za serikali na huku pia wakiendelea kuihujumu serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Wabunge wameweza kuanzisha harakati ya kukusanya saini ambazo zitakwenda kuangusha utawala wake bungeni. Wananchi, kulingana na hili swala la wabunge kutaka kumuondoa Bwana Vital Kamerhe, wana mtazamo gani? Huyu hapa mchambuzi wa masuala ya siasa.
Ndiyo ndugu, nimesikia ulizo zako karibuni mbili, tatu, nne. Sijue nijibie nini. Mimi kama vile porte parole wa Babubu, nasikia nauliza juu ya marécolte ya masignature kwa kudestituer président wa Assemblée nationale Vital Kamerhe Lwakanyiginyi Nkingi. Yale yote inanipa wazo mara tena ya kurudia kwenye Biblia, kitabu cha Mungu, période ya mangombe masaba za kugonda. Na sisi ambao tulizalika katika jamaa ya wawindaji ya nyama, ni kwamba unaweza kuta muwindaji ana ile imbwa yake yenye anategemea sana, banaita zile maimbwa ntozo. Kisha ulamuke imbwa ilikuwa na winda chui, unakuta inaanza winda vipepeo. Ni jambo ya machungu sana. Ni kweli ba parlementaire viko na makazi zao na zinajulikana, marôles zao zinajulikana, lakini ba parlementaire betu nabo banapaswa kujua, banapaswa jiuliza quels sont des signes d'état, nchi iko mahali gani? Kudestituer président wa Assemblée nationale kwa muda huu haitabadilisha hata kitu, hata kimoja. Ni kwamba hii haiko wakati ya kudéstabiliser ma institution, ni wakati ya kuzirendre solide. Ila ningelilomba baparlementaire betu banapashwa jua, na mimi niko moja kati ya balecteur, kwa sababu na mimi ni mkongomani wa baba na mama na mkongomani wa udongo. Nilifanya uchaguzi sawasawa na wakongomani wengine. Tungililomba baparlementaire betu basikuwe baparlementaire motionnaire politique, sababu kuko siasa fulani ya kubomoa njo kwe banaenda kule, lakini tunaweza balomba bakwe ba parlementaire patriote. Kama banatumikisha imo patriotisme batasaidia nchi kwa sababu banaipenda.
Ila ingelikuwa ba parlementaire wetu bangali na muda, juu nasema habana tena, ingelikuwa bangali na muda ya kuketi wanafikiria, wanawaza, wanaréfléchir, wangelifanya ile motion contre gouvernement central, sababu inchi iko na bapartenaire benye balisigner macontrats za maexploitation minière. Kwa saa hizi inchi iko muvita, koma partenaire aneziendelesha maexploitation au moment collaborateur wake iko agressé? Si une fois tukajiuliza kwa leo, eske rétrocession ya hizi masociétés minières yote ingali nafika sawasawa na vile contrat ilikuwa signé na gouvernement central ya Kinshasa? Ndio ba parlementaire wanapasha jiuliza vile. Sababu shi tunajua vita iko mu est ya Congo, mais zile masociétés zinaendelea kuchimba. Wakati hizi masociétés ziko zinaendelea kuchimba, ile rétrocession banaitia kwa nani? Ni kwa gouvernement central ama kwa autorité mmoja wa hii nchi? Kwa sababu habata kuwa na tudistraire na tuko na badéputés. C'est comme si vita iko, hakuna tena suivi ya masociétés minières ziko na exploiter mu est. Mais utaenda kuta sasa hizi franga, hizi marétrocession zinaanza pewa individu fulani. Voilà kenye badéputés betu bangiliwaza kile, sababu shi bengine tunajua kama madini, vitu vya muudongo ni vitu vya vinaishaka, coltan inaishaka, or zinaishaka. Sasa vita inaweza fanya mwaka moja biko wanachimbaka tu, inaweza fanya miaka 2 biko wanachimbaka tu. Sasa itaenda wezekana mu ma perspectives d'avenir, hizi macontrats tulifanya, population ilifaidika nini? Kesho utaenda angalia hizi mapays zenye ziko zinaexploiter huku kwetu, zina rendre mapays zabo en puissance na zina rendre zile masociétés zabo zina produire masociétés milliardaire. Population ya Kongo itabakiana nini? Tutabakia tu ni kulia na vita na kuzika bakwetu benye biko banakufa kila wakati. Lakini zile masociétés bo biko tu ba bénéficiaire, bo biko ba bénéficiaire, shinjo bakukufaka na shinjo bakubakia tu, tuko tunalia tu. Njo kazi wa parlementaire betu bangelifanya vile, na ba parlementaire betu bajua hivi, hii vita moye tu kwa nayo hii itaishi, lakini tujua ba individu benye banajiapproprier ma rétrocession za hizi ma exploitation minière zote, aba nabo sasa batapata franka, batafanya aventure sa vile binakuwaka, batafanya mabourgeoisie za nguvu nguvu, vide bourgeoisie zingine franga zitabakia nazo sasa batashindwa vya kufanya nazo, nabo batauza maarmes.
Na mko nasikiza matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ pia bali kuna kurushia haya matangazo. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Madilone Butoto, Mashaka Ayamba, Kiza Salum, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa State Amen, da Feza Daltesha, da Irene, da Ankis Kandeke wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo tuingie huko maeneo ya Rumangabo ambako magaidi wa M23 wameweza kuwatambulisha zaidi ya askari 7,000 kwa ajili ya mapigano. Magaidi wa M23 wamewatambulisha askari zaidi ya 7,000 kwenye kituo cha mafunzo cha Rumangabo, huku miongoni mwao wakinadi kwamba ni wanajeshi wa FARDC na polisi ambao waliweza kujisalimisha baada ya kuanguka kwa jiji la Goma pamoja na jiji la Bukavu. Magaidi hao wa M23 wanaendelea kudanganya umma, huku pia wakiwadanganya baadhi ya wananchi na baadhi ya vipofu wasioona kwamba idadi yao ni kubwa na hivyo wako tayari kuanzisha mashambulizi mapya dhidi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo ili kujaribu kuchukua Kisangani, Kalemie pamoja na maeneo mengine ikiwemo pia na mkoa wa Manyema jijini Kindu. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka B1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 na saa 12. Saa 6 tutakazia kwa ukubwa zaidi na kuzungumzia kwa upana haya ambayo yako yanafanyika huko maeneo ya Rumangabo kati ya magaidi wa M23, jinsi wanavyojikusanya na nini ambacho kiko kinaendelea mpaka sasa hivi kulingana na vita ambayo iko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chao chao.